We, Jakuom, nimesikia baada ya NASA kusambaratika umefuata Kalonzo.
Hiyo ni kitu ambayo ni temporary, yote ni uongo mtupu.
Ala, Wetangula, unasema hakuna ekonomi ya kupea watu nini?
Hakuna economy ya kupeana watu pesa kiholela.
Ukihesabu watu tunataka kupatia watu pesa kila mtu. Biashara biashara bottom up how? Ni uongo.
Mara mnakuja na kizungu mingi, mara sijui up bottom, bottom up. Asla, uko na gani wewe?
Bottom up ambayo itawezesha mwananchi mwenye hana kazi apate kazi, mwenye hana biashara apate biashara.
Na ni kama hao watu hawaelewi hii mambo bwana. Mwanafunzi wako Alice Wahome alijipata na siku refu kuelezea.
By working from the bottom down, by, yeah, from up to you know, from top to bottom.
Tuache hayo. Tinga, unasema msitu ndio ubandirika, kumbe nyani ni wale wale.
Hiyo haimaanishi ya kwamba hatuwezi kuungana tena. Hiyo NASA kazi yake ilikwisha, lakini huko mbele tutakuja pamoja.
Yaani NASA iliyokuwa ya TB, hakuna mtu ako ndani ama namna gani Kalonzo?
Yaani hakuna mtu sasa yuko NASA my friend, hata pengine wewe. Wewe ndio unashughulika na hamjaandika barua na watu wametangaza.
Na hizi mizukozuko ya NASA ilianza wapi bwana? Si utuambie.
Yaani when Wiper took the decision, everybody else saw it. Wengine wanapitia dirishani, wengine wanakimbia.
What? Na unaonekana umefurahia kweli kweli.
The fact is hakuna NASA. Andika hiyo historia.
Wengine wanasema wanatoka, wanatoka.
Mudavadi, unasema zile model ulikuwa unafunzwa pale chuoni ndio wanafanya nini?
Model ni kama uko kwa classroom unafunza maprofesa, unatoa model na theory.
Wapotee kabisa. Sasa hii bottom na inasumbua watu, imesumbua watu wengi sana. Watu wamechanganyikiwa vibaya sana na hii bottom up.
Na huo ndio mwemko wa siasa, nami Martin M.